Moja kati ya stori ambayo tunaweza tukasema imeweza kutengeneza headline tofauti tofauti, more especially katika mitandao ya kijamii siku ya leo, ni ile issue ambayo au ni kipande kifupi cha video ambacho kinamuonesha mtu mzima Rajabu Abdulkahali, sio ile kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahali kwa majina ambayo alipewa na wazazi pale ambapo alizaliwa. Ilikuwa ni Machi 5 ya mwaka 1994, lakini majina yake alivyoanza kuingia kwenye harakati za kujitafutia ugali akawa amejipa jina la Harmonize, na ilivyofika mwaka 2015 akajiunga rasmi na record label ya KMW, I mean na record label ya Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee Gang sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na baadaye ilivyofika mwaka 2019 akaweza kujimultiply by zero au akaweza kujiondoa kutoka katika record label hiyo na kuanzisha record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na hiyo ilikuwa ni mapema mwaka 2019. Namzungumzia mtu mzima Harmonize, yeye pamoja na girlfriend wake ameweza kumake headline, sio tu kumake headline kwenye upande wa muziki, lakini wale wasichana ambao wamekuwa wakitoka nao, na hichi kipande cha video ambacho kinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii kikimuonesha akiwa karibu na magirlfriend wake wawili, namzungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, pamoja na POSHYQUEEN, moja kati ya wadada ambao ni masocialite wazuri ambao wamekuwa wakiteka industry ya socialite industry hapa nchini Tanzania kutokana na muonekano wake vile ambavyo kwa akiwachanganya akili wanaume wengi tofauti tofauti. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu vile ambavyo kimezidi happen. Don't get it twisted, endelea kukaa karibu na sisi, na ukiweka comment yako tutakujibu muda huo huo. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza, na ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari wewe ni member wetu na utakuwa ukipata zile mfuatano zote kali ambazo una deserve kuweza kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kuwashukuru wanangu kutokea ndani ya mipaka ya 254 naizungumzia Kenya, mmekuwa mna show love, lakini wanangu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, kwenye comment section na kuwa nawaona mnasema mnatupenda na mna appreciate kile kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Wanangu kutokea Rwanda na Burundi pia bila kuwasahau wanangu kutokea 256 Uganda Banange, nimekuwa nikiwaona mnasema mna appreciate ule unyama wote ambao tumekuwa tukikuletea from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa kikubwa ambacho nazidi kukusanua nacho this time around kuhusiana na mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, kunayo picha moja ambayo inasambaa, inaonekana imetoka kwenye video clip, inamuonyesha Harmonize akiwa sehemu fulani hivi, lakini mkono wa kushoto amemshika mtu mzima Kajala Frida na mkono wa kulia amemshika mtu mzima POSHYQUEEN. Watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kiko behind kati ya issue ya Harmonize pamoja na mtu mzima POSHYQUEEN all the way from socialite industry hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, kutokana kwamba inaonekana kwa namna moja ama nyingine tunafahamu Harmonize na Kajala alishaachana, lakini Harmonize pamoja na POSHYQUEEN pia wameshaachana, lakini kipande cha picha ambacho kinasambaa most especially kwenye upande wa Facebook kinafanya watu wengi waweze kujiuliza ni kitu gani ambacho kiko behind the scene kikimhusisha Harmonize. Watu wengi wameweza kwenda mbali kwamba Harmonize amekuwa na utaratibu wa kuwatumia ma girlfriends wake au ma ex girlfriend kwenye miradi yake tofauti tofauti, kwa maana ya zile projects ambazo amekuwa akiziandaa. Watu wengi wameweza kuchangia kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine kuna mradi ambao anauandaa au project ya pamoja ya kufanya na wadada hawa ambao wote wana ushawishi kwa namna moja ama nyingine. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, nategemea maoni yako ya comment section. Utakuwa ni moja kati ya watu ambao mmetisha like nobody's business. Wanao kutoka Kenya, Rwanda, Burundi, nimekuwa naona kile ambacho mmekuwa mnakifanya kinafanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile ambacho umekuwa una deserve. Au wanangu kutokea hapa 245, unyama ni mwingi na tumekuwa tukiona, sio kwamba hatuoni ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya, na sisi tuna appreciate. We do say thank you for each and everything, and if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Inatufanya sisi tuendelee kujifeel more motivated and energetic Wajobu na kukuletea ule unyama wote ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata. I'm your boy Elvis Andres Lahia na sign out, boom shakara.